Rais wa Urusi Vladimir Putin ameagiza vikosi vinavyohusika na silaha za nuclear kuwa tayari kwa lolote. Amesema hayo leo akiongea na maafisa wake wa kijeshi na ameeleza kwamba NATO wametoa vikwazo na kauli za kutisha dhidi ya Urusi. Tayari Marekani imejibu baada ya taarifa hizo kufahamika kwenye mahojiano na CBS News. Balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas amesema hatua hiyo haikubaliki, na ikumbukwe kiongozi huyu wa Urusi alikuwa ishatoa onyo kwa yeyote atakayejaribu kuwazuia Urusi atakiona cha mtema kuni. Maneno hayo yalinukuliwa kama ni maneno ya vitisho kwa NATO. Katika hatua nyingine, naibu waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Evgeny Yemen amesema mazungumzo kati ya wawakilishi wa Urusi na Ukraine yatafanyika Jumatatu asubuhi. Kwa kupata taarifa na kile kinachoendelea ndani ya Russia pamoja na Ukraine, hakikisha umesubscribe, like na umebonyeza alama ya kengele.